Sana.
Wewe ni mtakatifu.
Mungu wa miungu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe uliyezungukwa na utukufu wako, wewe ambaye pindo lako limejaa wema na utukufu katika madhabahu yako. Sante kwa rehema na neema ya ajabu ambayo Mungu umetupa kuiona siku nyingine tena, ili tukuabudu Baba yetu na Mungu wetu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila nafsi ambayo imejihudhurisha katika mkutano huu. Sante kwa ajili ya ibada njema ambayo malaika wako hapa na Roho Mtakatifu anashiriki kuabudu pamoja nasi. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Hebu sema amen. Sema amen kubwa. Mungu akubariki. Naomba ukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo haya unaweza kuyasikia kwenye YouTube, na kuna watu wanatusikiliza kwa njia ya YouTube baada ya kufundishwa. Sisi kanisani kuna watu wataendelea kujifunza. Kwa hiyo tunaweza kukiri tukasema tume advance, si ndio jamani? Hayataishia hapa. Unajifunza hapa, bado utaenda kujifunza kwenye YouTube, bado utaenda kujifunza kwenye CD, kwenye DVD, bado kwenye daftari, na bado tunaandaa vitabu. Mungu anataka ashindilie elimu yake ikae ndani yetu vizuri. Kuna kitabu ambacho tayari kimeshakuwa tayari, kinasema namna ya kuihukumu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani mafundisho haya yakae, yasiishie kwetu, yaguse pia familia zingine. Pamoja na ya familia hii, lakini yaguse na familia zingine. Tunaendelea na somo letu, namna ya kufanyaje, namna ya kutimiza ndoto yako. Unaweza kuwa na nyingi ndoto zako, basi ndoto yako. Na mimi napendezwa na watu ambao wana ndoto nyingi kuliko mwenye ndoto moja. Taki kukaa na ndoto moja. Lazima uwe na ndoto nyingi. Wote karanga, wote chapati, wote yani unaota. Lazima uote ndoto nyingi. Hello? Usiote. Ibilisi akifikiri amekamata hapa anashangaa. Ndoto nyingine inaibuka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Jumapili nilikuwa naongelea mambo fulani juu ya maadui wasiri, maadui wasioonekana, maadui wa ndoto zako ambao huwezi kuwaona kwa macho ya nyama. Unakumbuka eh? Na nilikuwa nimesema jambo moja muhimu sana, nalikumbuka. Nilikuwa nimelikumbuka na hata jana nilikuwa nalitafakari. Nilisema liko kundi la maadui ambao kazi yao kubwa ni kulaani siku yako. Nakumbuka eh? Yaani wao wanashughulika tu na siku yako. Wako tayari wao wakeshe, lakini wahakikishe kabisa siku ya kwako wameishughulikia. Maana yake nini? Wao wanashughulika na ndoto yako tu. Lakini leo nataka tuzungumze kitu kingine. Tuzungumze kitu kingine. Nilikuwa nimewaahidi tushughulike na kule tulikotoka. Hebu nianze lakini kusema ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Tuanzie kwenye ile Mhubiri sura ile ya 53. Nimesema usikae kwenye ndoto moja. Nataka nikuambie kitu hapa kabla sijaingia kwenye hilo jambo lingine. Kwa nini Biblia inasema ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi? Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Mhubiri 5 mstari wa 3.
Naamini umewahi kuisoma na ukairudia labda mara nyingi. Anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Alikuwa ameona mtu ambaye anaumiza kichwa, anahangaika na ufahamu wake unacheza huku na kule, namna gani maisha yake ya kesho yawe. Anaumba utu wake wa kesho na hali yake ya maisha ya kesho kwake yeye na familia yake. Kwa hiyo alikuwa ana ndoto nyingi zinazohusu maisha, sababu akili yake ilikuwa imejaa shughuli. Hapa hajazungumza jinsia. Anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume. Ufahamu wake ukawa una mambo mengi ambayo angetamani kuyafanya. Wakati mwingine anajikuta ana vitu vingi kichwani, moyo wake umejaa vitu vingi, lakini uwezo hana wa kuvifanya, lakini iko ndoto ndani yake. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu huwa anawezesha mtu ambaye ana ndoto. Haleluya. Na akamuona mtu wa pili ambaye yeye kazi yake ni maneno tu. Yeye ni kuongea tu, kukosoa tu. Hakuna zuri ambalo mtu mwingine anaweza kufanya. Ingawa pamoja na kwamba anahangaika na mambo hayo, yeye hayamsaidii chochote wala hata nufaika kwa chochote. Awe yule mtu amefanya mazuri au amefanya mabaya, hana hasara juu ya hayo wala hana faida na mazuri ambayo yule mtu angefanya, ila tu yeye akili yake imefungwa katika kuhangaika na kusema juu ya maisha ya watu wengine. Anaweza kuwepo kanisani mtu wa namna hiyo. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonaga wale walio pembezoni mwa uwanja wa mpira, yaani pale kidogo angesukuma kidogo, nasikia angesukuma tu kidogo pale, alikuwa anafunga. Sasa ndo umefanya nini? Unaanguka golini. Lakini ukimweka uwanjani wala hawezi. Hawezi. Na anaishi namna hiyo na kushangilia hivyo mpaka atakufa wamzike, hajawahi kuingia uwanjani acheze mpira. Kuna watu wako namna hiyo kwenye maisha. Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Mungu anapenda kushirikiana na watu wenye ndoto. Mungu huinua watu wenye ndoto. Watu wanakoti vibaya lile andiko sema eti humtoa maskini jaani na kumpandisha kumketisha pamoja na wakuu. Umekaa tu aje huko Mungu aje. Haya, tumekuta jaani unaokota mikate, twende. Alafu twende ikulu, kakae hapa ikulu. Watu wanatangaza nia na wanakosa. Wewe umekaa tu. Watangaza nia wenyewe wanafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Mungu anashughulika na watu ambao wana ndoto. Ndoto haihitaji mtaji, kwa sababu ndoto yenyewe ndio mtaji wenyewe. Hakuna mtaji kwa mtu asiyekuwa na ndoto. Sijui nimetumia lugha rahisi, lakini hiyo hiyo pote mbali. Nasema hivi, ndoto haihitaji mtaji, kwa sababu ndoto yenyewe huwa ndiyo inatengeneza nini? Mtaji, kwa sababu ndoto ndiyo mtaji wenyewe. Yaani ukiwa na ndoto, mtaji lazima utapatikana, lazima. Sababu ndoto hutengeneza njia za kupata mtaji. Ndoto hufungua macho yaone mahali ambapo mtaji upo. Ndoto hutengeneza akili ya kupata mtaji. Lakini ndoto husababisha waje watu wanaoweza kukupa mtaji. Ndoto inaweza kukukutanisha na watu ambao wana mtaji. Kumbuka kwenye mafundisho nilikwambia, shirikiana na mtu mwenye ndoto.
Kama unataka ndoto zako zizae matunda. Kwa hiyo kama una ndoto, atakuletea watu wenye ndoto ambao hao hao na mtaji utapata. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli nyingi maana yake nini? Ni kufanya kazi, kulima, kufanya biashara, kufuga, kusoma na ndoto. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanaweza kuwa hata shule sasa hivi anasoma tu, mradi anasoma. Ukisoma bila ndoto utasoma alafu vyeti utaweka ndani, sababu hutasoma kitu ambacho kitakulipa kwenye maisha yako. Umenielewa? Kuna watu wanasoma shule alafu vyeti vinakaa ndani mpaka wanazeeka, havijawalipa hata ada ya baba zao waliowalipia hairudi. Kwa nini? Hakusoma kwa ajili ya ndoto, alisoma ili awe msomi alafu azungumze Kiingereza. Hata wanaozungumza Kiingereza ni maskini wengi tu, na wapo hawajui hata lugha, wanajua Kimasai ni matajiri. Soma darasa ambalo linakupeleka kwenye kutimiza ndoto yako. Lima ukiwa na ndoto. Fuga kwenye ndoto. Fuga, kulima kwa namna ya ndoto. Fanya biashara ambayo inakwenda kutimiza ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya tu biashara utabakia ile ya juzi, sema nafuga kwa ajili ya mboga. Nasema mimi na mbuzi watatu, alafu nafunga kamba pale. Samahani, wewe mwenye mbuzi watatu umeanza, lakini anza kuwa na ndoto kwa hao hao watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalima mchicha wa mboga fungu tatu, unasema mimi mkulima. No. Mkulima wa mchicha anayelima kwa ndoto hawezi kulima tuta moja. Na kama taanza na tuta moja, hata kula zile fedha za tuta moja, ataona matuta matatu kwenye tuta hili moja. Tena analima tuta moja, lakini ni kwenye ndoto kwamba hizi nitakapovuna sitakula ng'oo, nitahakikisha nikishapata hii pesa naongeza tuta lingine. Lima pamoja na ndoto, fuga pamoja na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajenga nyumba, una fedha, unajenga, sikiliza. Sasa hivi kwenye kizazi hiki usijenge tu kwa ajili ya kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajenga huku una maono mengine. Kama una nyumba ya kuishi, usijenge tu nyumba za namna ya kuishi kuishi tu. Kaa pale kwenye nyumba ya kuishi, lakini ukianza kujenga, jenga kwa namna ya ndoto. Unajenga namna ya ndoto. Unako mahali pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakwenda kujenga Manerumango nyumba ya vyumba 20 kule Uzaramuni. Sasa la nini? Jenga kwa namna ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa unajua wakati mwingine huwa na challenge watu. Yeye kwao ni Moshi, lakini anaenda kununua Rufiji kiwanja cha kujenga nyumba ya kuishi. Unajengaje Rufiji wewe kwenu ni Moshi? Kwa nini usijenge huko ambako ukipata gari ya haraka unaondoka unaenda alafu kirudi na wewe wenzako wamelala mjini, wewe unaanza kupita Mbagala unaenda Rufiji, maana yake nini? Nashangaa kweli. Una maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi kwetu Dodoma alafu najenga wapi? Mbagala. Nyumba ya kuishi. Watu walale, nimefika mimi naendelea, mimi najenga huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga eneo ambalo unajua. Haleluya. Unajenga mahali ambako Ukisema unawagawia watoto urithi wanakataa, mimi huko siendi. Wanakwambia mimi hii nyumba mpeni labda shangazi, lakini mimi huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ni kile unachoona katika biashara, unachoona katika kilimo, unachoona katika ufugaji, unachoona katika masomo na kadhalika. Ndoto ni kile unachoona katika kile unachokifanya. Unalima, umeona nini? Sio njaa au kushiba au kula. Ulianza kula na kushiba hata kabla hujaanza kulima. Sio issue. Kwani wakati hujaanza kulima ulikuwa huna shamba? Kwani ulikuwa hauli? Sio ulikuwa unaishi? Kula kwako sio source, sio sababu ya wewe kulima. Sababu kabla hujaanza kulima ulikuwa unakula. Na hapa wote kuna wenye wachache wenye mashamba wanaokula mpunga wao, hamna yoyote. Wachache tu, sio wangapi. Lakini tunakula. Na wengine wana viroba kule nyumbani vya mpunga, mchele. Hawana shamba. Shida sio ulime kula. Ukisema unaanza kulima, lima kwenye kilimo ambacho ndani yake kuna ndoto. Kwa sababu chakula chako ni eka moja tu. Sasa kama mpata eka 20 unalima chakula kwa nini? Sasa ndio unajua unalima eka 20, lakini ukihesabu mashina uliyopanda unahesabu mashina 3000. Unaopanda moja pale, nyingine kule. Alafu unasema nina mipapai eka 20, mipapai 50. Utaishia kula kweli. Unaangua moja, unalipasua na watoto wako mnakula, mnashandalize. Mungu hajatuwekea hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupa akili. Alituumba kutawala, kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndoto sio lazima itoke kwa Mungu. Labda leo ngoja nikuambie hiki kitu. Ndoto sio lazima itoke kwa Mungu. Wakati mwingine na mara nyingi Mungu husubiri mtu awe na ndoto ili yeye sasa aingilie kati kumsaidia kutimiza ndoto. Unaweza kama huna ndoto na Mungu naye ananyamaza kabisa mpaka uwe na ndoto. Alafu Mungu anaingilia kati zile ndoto. Kwa nini? Alitupa akili. Alitupa akili akamaliza. Akili ya mwanadamu ni kwa ajili ya kumsaidia kwenye maisha yake. Sisi sio kama ng'ombe. Hello? Sisi sio kama ng'ombe. No. Mungu alituumba akatupa akili tofauti na wanyama. Sababu kubwa ni kutusaidia kuishi. Na sio kuishi tu, kuishi kwa furaha, kuishi kwa mafanikio. Mungu hajatuumba ili tukonde, no. Hata wewe unaye maintain, uwe na kiasi. Sawa eh? Umenisikia? Uwe na nini? Na kiasi. Usijinyime mpaka tuanze kukuona wewe ni mgonjwa, kumbe wewe unasema eti unajisilimu, unajisilimisha. Ukipata tu ugonjwa kadogo ni shida, tatizo. Lakini sijasema unenepe kupita kiasi, kuna pressure. Jo? Usikonde sana, lakini pia usifanye nini? Usinenepe sana. Wengine wanasema kweli ni kweli. Nasema hivi, ndoto sio lazima kila wakati itoke kwa Mungu. Unaweza kumsubiri Mungu alete ndoto na asizilete. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza asizilete. Anataka uwe na ndoto wewe kwanza, Halafu Mungu aingilie kati yeye aweze kusaidia kutimiza ndoto zako. Hebu ngoja niwaonyeshe kitabu kimoja ndio utagundua kwa nini nasema hivi. Mimi huwa siongei vitu hewani. Mwanzo sura ile ya 11. Ngoja tuone kitu hapa. Mwanzo sura ya 11, kuna watu hapa tunawaona. Anasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mungu akashuka. Hili lilikuwa sio wazo la Mungu. Ilikuwa ndoto ya Mungu. Nisikilize vizuri. Hapa Mungu hakuwapa hilo wazo. Haikuwa ndoto ya Mungu. Wao wenyewe walikaa. Mtu mmoja akapata wazo, jamani, hii nchi ni nzuri sana. Cha kufanya hapa tujijengee, tupate jina. Tujenge mnara ufike mpaka mbinguni. Na mji wetu tuujenge uwe mzuri. Nasikia wanahistoria wanasema Nimrod ndiye aliyefanya hicho kitu. Lakini sikiliza, Mungu anasema hivi, na tushuke tukaone hicho wanachofanyaje, wanachofanya. Mungu hakuhusika kwenye lile wazo. Walikuwa ni watu wenyewe na lugha moja, wana usemi mmoja, wakakubaliana kwamba tujenge mji na katikati ya mji wetu tujenge mnara, tujenge mpaka mbinguni. Maana yake mpaka leo tungekuwa tunajenga vizazi na vizazi, wanakufa wengine, wengine wanaendelea kujenga mpaka tufike kule juu mbinguni. Ingekuwa hivyo. Lilikuwa ni wazo, ilikuwa ni ndoto ya wao. Haleluya. Wanasema sasa tushuke. Mungu anasema kwenye jeshi na jeshi lake, hebu tushuke tukaone. Biblia inasema mstari wa 5, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Umesikia? Wana ndoto hii na wameanza kufanyia kazi. Hakuna anayeweza kuzuia. Aliyekuwa anasema ni Mungu. Anayesema ni Mungu. Maana yake hata yeye hawezi kuwazuia. Sio kwamba hana uwezo wa kuwazuia. Angewazuia, maana yake lazima hicho ambacho angekifanya kingeharibu maisha yao. Aidha wawe walemavu, aidha wachanganyikiwe, au aidha waumwe. Sasa hiyo Mungu huwa hatesi wanadamu. Anasema hakuna anayeweza, kwa huruma zake anasema hakuna anayeweza kuwazuia. Wana ndoto hii. Mwenye ndoto bwana, ndoto yake lazima itimie, hata ufanyeje, hata ufanye vipi, hata shetani atoke. Yeye Mungu mwenyewe anasema huyu mtu ana ndoto, hatuwezi kumzuia. Mungu mwenyewe sembushe shetani, sembushe shetani. Wewe unaishi na woga na mambo hayaendi kwa sababu hujajikita na kuwekeza nguvu zako kwenye ndoto yako. Kwa hiyo lazima ushindwe tu. Unafanya vitu kidharura dharura. Sikiliza nikwambie, nimesema ndoto sio lazima iwe moja. Nimesema mwanzo hapo. Kama unazo ndoto, Ibilisi atapiga huko, anashangaa umeibukia huko. Anapiga huko, anashangaa umeibukia huko. Kuna eneo lingine sasa Mungu atasema, sasa basi yatosha, hapa hutagusa. Huyu mtu ana ndoto, umemtesa miaka mingi, acha aende anakotaka kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haya, mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Kumbuka nilisema usifanye kitu na mtu ambaye hamjapatana. Asema hao watu wamepatana, cha kufanya hapa tuwachafulie usemi wao, tuchafue lugha wasielewane. Usifanye kitu na mtu ambaye hamjania mamoja. Kama usemi wako na usemi wake hauendani, usifanye naye kitu chochote. Kumbuka nilikuwa nimesema hivi, mtu anayekupinga kila unachotaka kufanya alafu hakupi solution, huyo ni adui wa ndoto yako. Nakumbuka kila unachotaka kufanya, hii bwana paradi, bora tu ufikirie kitu kingine. Nini sasa? Tafuta tu kitu hiki, hiki hapana. Maana yake hiyo lugha yako na ya kwake haviko pamoja. Usifanye kazi naye. Sasa anasema hapa cha kufanya ili kuwazuia hawa watu, hatuwezi kuzuia wanachokifanya, ila tuzuie kwa njia ya kuchafua lugha yao. Wakisema wasielewane, lete kolega, yeye anachukua moto, makaa ya moto analeta. Alafu ukisema mimi nimekwambia sio hiki, na hakuelewi pia, anaona kama mmemtukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia nirushie kamba, miguu imechoka, ninatetemeka, nitaanguka. Yeye anafanyaje? Yeye ndo anaondoa ngazi. Anasema kutupie kamba sana ngazi kabisa, yeye ndo anaondoa. Amesikia kama umesema ondoa ngazi hii. Lugha yake ulivyosema, yeye lugha yake inatafsiri kwamba ondoa ngazi, lakini umesema niongezee na kamba. Hapo hawaelewani. Ikaishia pale. Lakini anasema hakuna anayeweza kuwazuia watu hawa. Wana ndoto ya kujenga huu mnara, lazima watafanikiwa. Sikiliza. Anasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Umeelewa? Wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Babeli maana yake mahali ilipochafuliwa lugha, au mahali ambapo makabila yalianzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niseme hivi, kitabu cha Ayubu sura ya 22. Hebu tuende mbele kidogo, mstari wa 23 mpaka 30. Sio lazima ndoto itoke kwa Mungu, sio lazima. Ayubu 22 mstari wa 23 mpaka 30, twende kidogo haraka. Mstari ule wa 23 anasema hivi, kumbuka tulijifunza mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndio mema yatakapokujilia, si ndio? Lakini sikiliza mstari wa 23 anasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina yako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamuomba yeye, naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Nataka nisimame kwanza hapa. Nawe utakusudia, sio kwamba Mungu atakupa hilo neno, hilo wazo. Anasema maana yake litaingia wazo kwako, halafu Mungu anakuja kufanya nini? Kulithibitisha lile wazo. Anakusaidia. Kama huna wazo, Mungu ananyamaza. Sasa umemjua Mungu sana, na chanzo cha mema yatatokana na kumjua Mungu sana. Lakini anazungumza, anasema katika kuenenda kwako, fedha yako usiiangalie sana, dhahabu yako usiangalie sana. Anasema mfanye Mungu kuwa hazina yako. Lakini baada ya hapo kuna jambo linatokea. Anasema utakusudia neno, utakusudia neno, nalo litathibitika kwako.
Na mwanga utaziangazia njia zako. Sikiliza, anasema hivi, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Anasema atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Yaani umeshamjua Mungu alafu unatembea kwenye njia iliyonyoka. Anasema utakusudia. Kisha kusudia yani utapata wazo. Alafu Mungu analithibitisha. Sio kwamba limetoka kwa Mungu, inatoka kwenye moyo wako, kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Alafu Mungu anathibitisha. Unajua, ngoja nikwambie, ndoto tunatakiwa kuwa nazo zaidi ya moja, kwa sababu ndoto huzaa ndoto. Lazima uwe na ndoto ambayo inaweza ikazaa ndoto nyingine. Ndoto ikibaki hiyo hiyo tu huwa sio ndoto. Hebu fikiria ndoto za kawaida, za kawaida tu, za kawaida tu zile za kulala usingizi. Unaweza kuota huko kijijini, ghafla unashangaa tena inabadilika huko Kariakoo. Ulikuwa na mtu fulani, alafu ghafla unashangaa umekuwa na mwingine. Yule aliishia wapi? Usimuulize mwenye ndoto. Imekuja, unashangaa umekuwa. Unashangaa ulikuwa kijijini, ghafla unashangaa uko kwenye barabara ya lami mjini, unafanya jambo lingine na uko na watu wengine. Ghafla unashangaa ulikuwa unatumbukiza kwenye kisima, unashangaa uko kwenye daraja unapanda. Haiwi ndoto moja. Lo, haiwi ndoto moja, kwa sababu ndoto huzaa ndoto. Hebu tufanye mfano. Ndoto ziko kama mnunuzi wa nguo. Umewahi kununua nguo? Ukienda dukani unasema tu hiyo basi, wanakutungulia moja. Unafanyaje? Tena unachagua. Siku hizi wameweka chumba na kioo kule. Chagu, unaenda unaangalia. Geuka hivi, vioo huku na nyuma. Unaona? Alafu hujaridhika, unatoka kwa wenzako, hebu nioneni. Lakini unasema natoa, ngoja nijaribu na hii. Utaondoka tu na inayokufaa, inayokutosha, iliyokukaa vizuri, unaipenda, ndio utaondoka nayo kwenda nayo nyumbani. Si ndio? Na ndoto ukiwa na moja unaweza kukaa kwenye ndoto isiyokufaa. Lazima uwe na ndoto nyingi, alafu baadaye utapata ile ambayo inafanya nini? Inakufaa. Siku hizi hata wanaume wamewekewa vioo, nakwambia. Hebu niangalie, unaonaje suti yangu hii? Kakae. Kioo kinakwambia, angalia ukosi, hii haijakaa vizuri sana. Unaivua. Wewe ndio unavaa nyingine tena. Sasa hii safi. Lakini hii ukinenepa kidogo itakunani. Bado ukienda kuweka nyingine unasikia huku ndani moyoni amani. Sasa unaendelea nayo nyumbani, sio dukani tena, nyumbani. Maisha ya ndoto unapaswa kuota. Ukishaota ndoto moja, izae ndoto nyingine. Kwa sababu Ibilisi atakapokuwa anapiga mahesabu ya ndoto hii, anashangaa huko kwenye ndoto nyingine. Na sio lazima apige. Lakini kila ndoto ina raha yake. Hello? Hatufanyi kwa ajili ya kujihami. Kwa hiyo fanya kama mnunuzi, upate kinachofaa. Kinachokufaa wewe, si kila kitu kitakufaa wewe. Na ujaribu bila woga. Kuna watu wanakaa wameganda kwa sababu ya woga. Jaribu bila woga. Ukiona hakifai unaachana nacho. Unaangalia kitu kingine kinachofaa. Ndio uzuri wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae hicho hicho kwa hofu tu kwamba sasa nikijaribu kingine isipokuwa na no. Hauko kwenye gereza la ndoto zako. Ndoto zako lazima zikuweke huru kwamba hii ndoto hainifai, nabadilisha naota nyingine. Hii hapana. Hii nabadilisha naota nyingine. Sikia nikwambie. Usikae kwenye gereza la ndoto moja hiyo hiyo. Unajaribu hii, ukiona haiendi unaachana nayo. Unaanza kuota nyingine. Ukiona na yenyewe inakwenda ovyo ovyo unaiacha, unaanza nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jaribu bila kuogopa. Jaribu vingi, kwa sababu kutimia kwa ndoto huja kwa kuthubutu. Lazima uthubutu. Lazima ujaribu. Anza kufanya. Unajua kwa nini? Hakuna mtu anayeweza kuwa na maisha ya aina fulani kwa kuota tu au kwa kuyatamani tu. Haiwezekani. Yaani mtu anakaa pale anatamani maisha ya aina fulani, hiyo ni ndoto, halafu tu unayapata tu. Utatamani mpaka utakufa. Najua kuna vitu navitamani mpendwa, wewe unanisikiliza. Najua kuna vitu natamani, kuna maisha unayatamani, lakini hutayapata kwa kuyatamani. Hiyo ni ndoto. Na kwenye tulikokuwa huko sisi tunaanza kukua kulikuwa na ndoto za alinacha. Ali nini? Alinacha. Kina gigigogokoko si kina nani? Na gagagigikoko. Utaishia kwa gagagigikoko? Au ndo tumbo niache nimwachie chakula madenge? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hakuna maisha unayoweza kuyaishi tu kwa sababu ya tamani, kwa sababu umetamani kuwa na kitu fulani halafu kinakuja. No, ni ndoto unayo na haufungwi na mtu, haukatazwi na mtu. Mungu hakukatazi wala shetani hawezi kuzuia. Uwe na ndoto, chukua hatua, jaribu, fanya. Hakuna maisha ambayo mwanadamu anaweza kuyaishi kwa kuyatamani au kwa kuyaota tu ndoto. No, ndio maana wakati mwingine shetani anaweza kuchezea akili, ukaota unaokota hela, au kukicha unaenda kupita ule mtaa pale mahali unazikuta hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha yanayoweza kukufuata tu ukayaishi bila kuchukua hatua kufanya kitu. Sasa kutamani sio dhambi ikiwa unatamani bila wivu. Tamani maisha mengine bila wivu. Tamani kujua siri ya alivyoyafikia yale maisha. Ukishajua chukua hatua. Kuna watu wanakaa kwenye dhambi, anatamani maisha ya mtu fulani, alafu tena ndani yake kuna na nini? Na wivu. Hilo ni kosa, ni ushetani. Ujue hapo umepagawa. Huwezi kumwombea, huwezi kuwa na amani na huyo mtu. Tamani. Mimi wakati ninaanza kuhubiri nilivutwa na watu watatu: Morris Cerullo, Benny Hinn na Mmarekani mmoja, yeye huwa anahubiria kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa T.D. Jakes. Nilifurahi wakati nimeanza mchanga na hubiri, nasikia ndani moto na waka, natamani. Alafu nikisikia, nikikaa nikiwatazama, nikaa nanunua na DVD zao, ninawaombea. Alafu nikaanza nikamwambia hivi, Mungu, itafika mahali nitawapita hawa. Mwingine anasema inawezekanaje? Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe huelewi. Haleluya. Elisha hakuomba roho ya Eliya ile ile ilivyo. Alisema nini? Marudufu. Kwa nini? Kwa sababu tunatoka utukufu kwenda utukufu. Lakini nasemea unatamani maisha ya mtu mwingine, alafu Angalia siri ya kumfanya iwe hivi. Jaribu, chukua hatua, fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha, ndoto za maisha sio kama ndoto za kitandani. Ukiamka huna cha kufanya. Hata ndoto za kitandani kama zina madhara, ukiamka lazima ufanye kitu, vinginevyo zitakukumba. Hebu nizungumze kidogo roho za kule tulikotoka, asili yetu. Adui mwingine nataka nimzungumze huyo. Nitaka nikwambie tu haya kwanza na kujengea msingi wa ndoto kwenye mapana ya ufahamu. Roho za kule tulikotoka, ili hawa ni kundi la maadui. Tumejifunza maadui wa sirini, na kundi la kwanza nikazungumza wachawi, roho za kichawi na wachawi. Lakini nataka nizungumze kitu cha pili au kundi la pili, roho za kule tulikotoka, asili yetu. Asili yetu ni kikwazo kikubwa cha ndoto zetu. Na bahati mbaya sana hakuna mtu ambaye hana kwao alikotoka. Na kila mtu alikotoka kuna watu wa aina fulani wenye maisha ya level aina fulani kiroho na kimwili. Lakini kila mtu alikotoka watu wamepangiwa ukomo wa maisha yao ya aina fulani. Wamewekewa mipaka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ngoja nikuonyeshe kitu ujue hii kitu. Matendo sura ya 17 mstari kuanzia wa 24 mpaka 27. Anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu. Matendo sura ya 17 mstari wa 24 nasoma mpaka ule wa 27. Kama unaandika. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Yeye Mungu anatupa vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adam, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Kwanza tulitoka kwa mmoja, nisikilize vizuri, akatufanya tuishi. Lakini Biblia inasema hivi, alituwekea nyakati. Na ndani ya nyakati kuna mambo nitakuja kuyasema nikizungumza wakati sahihi na wakati usio sahihi. Ndani ya nyakati kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwa wakati. Ukichelewa, hata kama ni haki yako, hata kama ni ahadi ya Mungu, hayaendi. Ukichelewa pia huyapati. Ukiwahi hayatakuja mpaka uyasubiri. Ameweka nyakati. Lakini kuna jambo hapa pia ameweka. Huyu huyu Mungu aliyetuumba anasema hivi, mstari ule wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani. Lakini sehemu B ya huu mstari anasema na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sikiliza sasa, anapozungumza juu ya mpaka, anazungumza pia mipaka ya aina mbili. Anazungumza mipaka ya nchi, lakini kuna mipaka ya kiroho. Nisikilize vizuri. Kila familia na kila ukoo, kila jamii ambayo mtu amezaliwa, wamewekewa nyakati na majira ya kufanya mambo fulani kwa kusudi la Mungu. Lakini pia sikia, wamewekewa mipaka yao kwamba kuna eneo wanapaswa kulifanya waishie mahali fulani. Nisikilize vizuri. Kuna mipaka yale ya kuishi kwamba hapa ndio eneo letu, ndio mwisho. Ukianza kuvuka anasema umeondoka, umefika mwisho wa mpaka wa eneo fulani, sasa unaingia eneo lingine. So unaonaga eh? Sikiliza sasa. Hiyo ni ya kimwili. Iko mipaka ya kiroho ambayo Kila jamii wanapozaliwa watu, kuna roho ambazo zenyewe zinawatengenezea mipaka kwamba watu hawa maisha yao yatakuwa yanaishia hapa. Hawa wataishia ng'ombe wa maziwa tu wa mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wataishia darasa la pili tu, hakuna kuendelea shule. Hawa hakuna atakaye kwenda chuo hata mmoja. Lakini okay, hao watasoma wapate masters, sijui degree za ngapi, lakini hakuna kupata kazi. Hao wengine watapata kazi, lakini sikia, hawatastaafu, watakufa wakiwa na miaka 25, 30, 40. Hawa hawatakuwa matajiri, watakuwa na maisha ya kawaida, level ya mahali fulani. Akijenga nyumba huyo ndo kafanikiwa sana. Akinunua pikipiki huyo ni tajiri. Akinunua gari tena huyo ni milionea. Nafikiri hunielewi. Unanielewa ninachoongea? Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Ukielewa ukachukua hatua, hautabaki kama ulivyo. Labda yale mazoea tunamuona mchungaji Raphael kila wakati yuko hapa anaongea, anapiga piga kelele, inakuwa kama mimi ni kinubi chako, kama zeze lako hivi na kupigia zeze ucheze. Labda wewe utaishia hapo kutikisa shingo, lakini utakapochukua hatua utamuona Mungu wangu. Sikiliza. Kuna mipaka ya kiroho ambayo mtu mwingine wataishia kwenye kiduka tu cha kuuza chakula, kitaishia pale. Yaani huyo kafanikiwa sana. Hakuna kuvuka hapo. Ukitaka kupiga hatua, utakachokutana nacho utashangaa. Ukitaka kuvuka huo mpaka, utakutana na hao askari. Utakutana na mgambo wa uhamiaji, utakutana na hao. Uhamiaji wa kiroho, sizungumzi uhamiaji wa mipakani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na askari wa uhamiaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kustawi uwe kama msitu uliostawi, nakwambia utakutana na mgambo wa huko forest. Utakutana na game scout. Utawakuta huko. Sasa unajua kama hujajifunza, kama ambavyo tunakufundisha leo, ujue kupigana vita, wewe utaishia kukata tamaa tu na kuendelea kukaa chini. Wasema tumemketisha chini, ndicho tunachokitaka, basi tabaki pale. Tukishia tu mdomo, hey, unajua maisha magumu jamani, unajua hii acha mgumu. Nimejaribu hiki haiwezekani, kila ninachojaribu hakiendi, kila ninachojaribu hakiendi. Ujue unataka kuvuka mpaka, watakurudisha kwa pingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukivuka mpaka una mzigo, umeingia kwenye nchi nyingine na mzigo, unajua wanaweza kuruhusu wewe uondoke, lakini mzigo ukabaki kule. Sema nimefilisika. Kumbe wamenyang'anya mzigo, umeingia nchi nyingine. Najua mnakasirika, lakini nawapenda. Naona watu wamenuna. Nawafundisha kweli itakayowasaidia kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue. Anasema wakawekewa mipaka. Sasa kuna mipaka ambayo Mungu ameiweka. Bahati mbaya sana jamii yetu hatukuanza na Mungu, kwa hiyo hatukuanza na mipaka ya Mungu. Umenielewa kitu hicho? Tulianza kutawaliwa na miungu. Tulianza kumilikiwa na miungu. Kuanzia wahenga na wazee waliotangulia. Kwa kuna mipaka ya kiroho ya miungu ambayo imewekewa, unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mwimbaji, nyinyi mnaoimba imba, Mnamwimbia Mungu, unaweza kuishia tu kwenye kaalbum kamoja na kenyewe hakauzwi. Unajua kwa nini? Kwa sababu babu yako alikuwa kiongozi wa kikundi cha utamaduni, wala hakuwahi kutengeneza CD auze apate hela. Akaishia kujichola na marangi, akaishia pale na kuvaa vibwebwe, alafu akafa. Wewe unataka kuwa na CD uwe na gari na unauza. No, huo ni mpaka, unaingia kwenye nchi nyingine. Lazima uhakikishe unavunja huo mpaka. Alafu uwe jasiri na silaha uvae, unaingia kwenye nchi nyingine ambayo sio kwenu. Lazima ujue utakutana na Wafilisti na Wayebusi na Wahivi na Wahiti wako huko. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siku utanielewa, alafu hautakuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri wewe, angalia, ngoja nikwambie, kaulize wanawake ambao kwenye familia zao mipaka yao ni maskini. Alafu bahati nzuri akaolewa na kama mwanaume kenye uwezo katajiri, uone maisha atakapopata shida huko, mashambulizi atakayopata, hatihati ya ndoa kuvunjika, shida tele, kila mnaanza kushangaa wanashika mimba, wanashika watoto wasizali, yani kuna vurugu, wanajua ameingia huko hakutakiwa kuingia, alitakiwa aolewe na muendesha mkokoteni, hapo ameenda kuolewa mahali aendeshe na gari. Kwa hiyo unaona kuna kule tulikotoka kulitengeneza mipaka. Kwa nini? Unajua tulikotoka kunaweza kuwa ngome ya kutuzuia kuwa watu wa aina fulani tunayoitaka katika ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa mwanamke katoka kwenye familia iliyofanikiwa, halafu anakuja kuingia kwa mume ambaye mipaka inasema hawa ni watu wa level fulani. Anakuja na maono, anakuja na ule mbaraka wa kwao, unashangaa ghafla shida inaanza hapa. Hakuna kinachoenda. Alafu unajua ndugu wanasaidia, wanasaidia, baadaye wanachoka. So, wanasaidia ni kama kuingiza kwenye shimo lililofunuka halina mfuniko, vinatumbukia, vinaishia. Vikitumwa vinaenda, vinaishia, vinapotea. Mwisho wanachoka. Nazungumza ya misugusugu, sio ya kwenu unakotoka. Wewe nisikilize tu. Ni hao wa misugusugu. Wewe sikiliza vizuri. Wewe wala hayakuhusu. Kule misugusugu kwetu, kule ndo kuna shida hizo. Wewe furahi. Maana sio ya kwenu hayo. Ngoja nikwambie, lazima ujue. Sasa sikiliza, wakati mwingine tunapambana, tunafunga, tunaomba, lakini ibilisi anajua hatupigi mahali sahihi panapoweza kuharibu nguvu zake. Unaishia kufunga na kuomba, naomba baraka, unaishia kutengeneza hata mbinu za kufanya vitu kadha wa kadha, unashangaa vinaishi. Nilikuwa nimezungumza na watu wa kongamano kule, nikasema hivi, haki ya mtu asipoijua kuwa ni haki yake, hiyo kwake huwa sio haki. Itakuwa haki yako pale utakapojua kwamba ni haki yako. Sasa unajua utaanza kushughulika na wanaosema si haki yako, na utatafuta mpaka uwajue wanaosema si haki yako. Sasa unajua kwa nini Wakristo mara nyingi tunabaki kwenye shida fulani, unabaki pale, hautaki kusema hivi ni nani wewe unaye nilazimisha niishi maisha haya wakati Mungu kasema 1 2 3. Unabaki tumeshika tama hivi. Yesu naye anashika tama hivi hivi, unakuangalia. Sasa mbona haelewi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamewekewa mipaka kwamba wasikae kwenye ndoa hao. Utaolewa, nachika kesho naolewa, nachika kesho naolewa, nachika kesho naolewa, nachika kesho naolewa, fukuzwa. Kuna wanaume nao anaweza kukaa na mwanamke baada ya wiki, mwezi, yaani mimi nikiamka usiku nikikuangalia kama ng'ombe hivi, tena ukikoroma ndo unanitisha kweli.
Tulivyoanza maisha ilikuwa bora kuna ndio mimi kwa kweli sielewi. Yaani bora tu, yani si niwe na kunywa nini, niwe nalala kabisa, singizi nisikurupuke, nisikuangalie. Mipaka inasema sasa. Yatosha, utaka kuondoka hapa. Tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikotoka ni tatizo na ni adui namba moja wa ndoto tunazoziota kuhusu maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Tulikotoka sasa nini kinasababisha? Tulikotoka kuna miungu, nimeitaja hapa kidogo, ambayo imetengeneza mifumo ya maisha ya aina fulani kwa watu fulani. Imejitengenezea viwango pia vya maisha ya watu wao ambavyo hakuna mtu anayeweza kuvuka kama hajui kupigana vita vya kiroho. Hawezi kuvuka. Unabaki kwenye level ya maisha ambayo mipaka ya miungu inasema watu wa kundi hili watakuwa waishi maisha ya viwango fulani. Haki yao itaishia hapa. Hakuna mtu anaweza kuvuka wa ukoo ule kama hajui kupigana vita vya kiroho. Sasa unajua kama hujafikia viwango vile vya mipaka, watakuacha, mambo yanakwenda yanakwenda yanakwenda, unaanza kufurahia, unapiga na mluzi, unafurahia. Ikifika pale wanaanza kusema sasa yatosha. Na huyu tukimwacha huyu kwa nguvu alionayo ya uchumi, atapasua mpaka atapanda. Cha kufanya mpuruni tumrudishe, aanze upya. Naanza upya. Ulikuwa umefikisha vikulera vile vikuku vimefikisha 200. Nasema wewe nataka kufika 200, maana yake ataenda kwenye 300. Nataka awe na kuku wanne. Ukitaka mayai yale na watoto wake. Alafu unafungulia vicheche 200 hata 20 vinakuja. Piga wote, alafu wanakata shingo wala hawali nyama. Unakuta tu wameanguka mle kwenye banda, wote wameliwa. Wengine panya anakuja, panya anakata vifaranga, kula vifaranga, panya. Hakuna vifaranga wote unabaki na kuku wa kutaga mayai wanne, vifaranga wote hamna. Naanza upya. Sema mpaka inasema wanne. Unaanza tena vile, lete kuku, si lete vidagaa, tafuteni dagaa, changanyeni na mifupa, sina nini. Nataka 50, 20, 30, 40, 50, 60. Anaanza kufikisha 70 huyu. Wengine wanasema ushindi jina. Kuku 70 wametaga mayai, wamekula sana, wamefaidi. Napiga nabaki 30. Afu wale 30 wanaotaga wanne, na nyinyi watoto wako watatu pale. Kwa hakikisha kila mtu anapata yai moja moja, alafu wazazi hawapati. Lakini ukihesabu kuku bandani wako 70. Nasema hawa sasa wamezeeka, unauza. Unaanza kuchukua vifaranga. Vicheche wanakuja. Kwa sababu mipaka inasema hawa watu lazima apatikane mtu avae silaha, abomoe ile mipaka, akatekate mapingo ya chuma, avunje pale, aseme sikia, napita hapa, hamtanizuia. Kama huna nguvu unabaki pale. Unafika kwenye fence, unarudi ndani. Ndio maana unaweza kukuta kwenye familia za Wakristo wanahesabu magofu. Fikiri mtu alikuwa na nyumba 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vibanda vibanda ameweka na wapangaji vizuri, pamestawi, alafu unashangaa hakuna wapangaji kuja tena. Vile nyumba vinakuwa magofu, bati zinaoza, alafu kuta zinaanguka. Anabaki na nyumba ambayo anaishi yeye.
Na yeye ukipita pia nyuma unamuona ndani. Ukisema shalom, ulinionaje niko ndani? Si amebomoka madirisha yako wazi. Haya maandiko alikuwa Paulo anayazungumza akiwa roho. Anasema Mungu aliumba kila kitu, akawaumba wanadamu ili awape kila kitu, lakini anasema aliwawekea nini? Mipaka. Kwa hiyo kuna mipaka ya kiroho na mipaka ya kimwili. Mipaka ya kiroho kwa Mungu na mipaka ya kiroho kwa mashetani. Sasa mbaya sana, Mungu aliyeumba mbingu aliumba akaweka vitu vyote viwe haki yetu, lakini utawala wa kwanza uliotumiliki ni miungu. Kwa wewe unakuja kuzaliwa uko ndani ya mipaka, unaokoka uko ndani ya mipaka, halafu jina lako kama kule wanaitwa show na wewe ni show. Kama ni ndendeule na wewe huko unaitwa ndendeule, huku unanena kwa lugha, uko kwenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nasoma Biblia, Yeremia anasema, je, si Yeremia si Isaya, maandiko naye yanakuwa mengi wakati mwingine. Je, chui anaweza kujibadilisha ngozi yake? Mpaka achunwe ngozi, si ndio jamani? Lakini kujibadilisha hivi hivi haiwezekani, mpaka afanyeje? Achunwe. Lazima Roho Mtakatifu atuchune. Bwana Yesu asifiwe sana. Atubadilishe, lakini mpaka tupate ufahamu. Vinginevyo tanena kwa lugha, lakini madoa ni yale yale. Huwa nakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikiliza, usifikiri na wahubiri nyinyi tu. Hivi vitu ambavyo nawafundisha na vipractice kwenye maisha. Napambana. Ninaona wakati mwingine ukuta. Mimi mambo yangu sio mwilini, mambo yangu sio kula na kunywa. Mimi natazama kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, ambacho ndicho ninachokifocus, kile ambacho Mungu ameniitia. Kila wakati naona mashetani wanaweka ukuta, nasema sikia, hajawahi kutokea mhubiri yoyote katika ukoo wetu, lakini nitakuwa mimi wa kwanza na nitahubiri sio kawaida. Lazima ifike mahali fulani na wewe useme kwenye ukoo wetu na familia yetu wanaishiaga maisha ya level fulani, wanakuwa watu wa aina fulani, lakini sikia, nakataa, mimi nitakuwa mtu wa aina hai hapa, na hii ndio Mungu anaitaka. Wewe baki tu kulialia, unalia nini? Sikia, hata ulie utambaye utoe machozi ya damu, shetani atakukanyaga shingo amalizie. Sema umelala unalia, mbona hii kidogo? Anaweka mguu shingoni. Kwa hiyo anataka aone umekata roho. Nasema Yesu. Kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele rohoni, mwilini, nafsi zetu na miili yetu na roho zetu zipokee uzima. Na uzima wa mwili na nafsi ni kufanikiwa kiroho na kimwili. Lakini lazima ufike mahali useme hivi, kwenye mpaka huu mimi nafanya nini? Napita. Waambie hakuna anaweza kunizuia. Hebu ngoja nikufundishe hiki kitu. Unajua vitu vya rohoni ni vigumu wakati mwingine. Samson alienda Gaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia kwenye ule mji, akapita kwenye lango. Usiku akafunga lile lango. Wakasema Samson hatatoka hapa. Alifanyaje? Hakuvunja, aling'oa. Lazima tung'oe, haleluya, makomeo na malango yao, hatutazuiliwa. Alisema hivi, nyinyi mnanisubiri labda niruke ukuta, siruki ukuta. Na nyinyi mnaokaa walinzi mlangoni mnasubiri na vimkuki vyenu, nitawaonyesha kitu ambacho hamjawahi kuona. Akashika yale malango, yale mageti, akanyanyua hapo, akaondoka nayo. Mnao nisubiri mlangoni, walianguka chali, nafikiri walizimia. Shetani siku zote hataki upite mahali uende mahali pengine, na hawezi kukuruhusu kirahisi mpaka uingie vitani useme ninapita hapa, hautanizuia. Oh, glory to God.
Ukilegea unabaki. Sikiliza, Isaya anamwambia Koresh, mtumishi wangu niliye mpaka mafuta, nitakwenda mbele zako na kusawazisha mahali palipo paluza. Anasema hivi, nitakwenda mbele zako, nitavunja malango ya shaba na mapingo ya chuma, nikuonyeshe mali zilizofichwa mahali pa giza. Sio rahisi. Na mimi nataka nikwambie hivi, shetani wewe gusa maeneo yote yote, atakuwa mpole, atapambana na wewe, lakini sio sana. Gusa uchumi, gusa eneo la uchumi. Yuko tayari kukusanya majeshi yote yote ya aina yoyote yale kufuate wewe. Kwa nini? Fedha ni jibu la mambo fulani, sio yote, la mambo fulani. Huwezi kununua uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu naye aliyeandika Suleiman alikuwa mwanadamu. Fedha ni jibu la mambo fulani, lakini basi ni jibu la mambo mengi. Nafikiri hiyo lugha nzuri. Fedha ni jibu la mambo mengi. Sasa gusa, uanze kuzitakataka uone. Unafikiri kwa nini watu wanafukuzwa kazi? Kwa nini watu vinatokea vitu vya ajabu? Kwa nini? Ni kwa sababu hataki. Ukianza kupiga hatua kwenye eneo la uchumi, halafu ulimwengu wa roho unasema huko anakotoka hakuna watu wa aina hii. Watainuka na wachawi ambao wala hujawachokoza chochote, hujawafanya chochote, wao watainuka tu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulikotoka au nilikotoka na mimi pia kuna uwezo mkubwa wa kunifanya au kutufanya tuwe watu wa aina fulani, kiroho, kimwili, yani viwango fulani vya kiroho vya maisha na viwango fulani vya maisha vya kimwili. Kule tulikotoka wanaweza kukuwekea limitation, huvuki hapa. Daudi aliingia kwenye kamji fulani, kama msomaji wa Biblia fuatilia, wakaweka viwete na vinini na vipofu. Wao ndo walikaa kwenye ukuta, na wale wenye mji wakasema Daudi anasema taingia huko. Wafalme wengi wamejaribu, viwete waliwatosha tu. Sasa yale maviwete yenyewe yalikaa, na waliwaweka viwete kwa sababu unajua ukiwa kiwete na kipofu we huoni hata kama jitu linakuja na silaha kali. Kwa hiyo utabaki tu pale unajiamini. Kwa unaweka pale. Unajua kipofu, hata vipofu nao wahubiri hapa hawaelewi kwamba hiki kitu ni cha maana ambacho nakisema. Wanasema tu haleluya, leo tumebarikiwa. Haoni. Sasa waliwaweka wale vipofu pale kwenye ukuta mpakani, sababu anajua hata adui akija na bomu hawaoni, kwa hiyo hawataogopa. Lakini mwenye macho akiona, we, hii silaha ni kubwa kuliko ya kwetu, timua mbio. Kwa hiyo waliweka wale. Lakini pia kiwete hata akiona mwenye silaha kali hawezi kukimbia. Yuko tu pale, jamani, rusha mawe, atajitahidi tu apambane, umuue huko anapigana. Kwa hiyo waliwaweka watu wa namna hiyo. Sasa hawana uwezo wa kukimbia. Wajanja wenye miguu na macho wamekaa nyuma. Sasa unajua wakija maadui wale wenye macho na wenye miguu wanasema haya, wamesogea, sukumeni mawe. Walikuwa viwete wamekaa kama hapa juu na mawe makubwa kama haya, makubwa kuliko haya, wanakaa wanne labda watano sita. Alafu akija adui kule chini, akitoka hapo chini wanashika ili jiwe kama hili, alafu wanalisukuma huko chini, buu, buu. Kwa hiyo maadui wanakimbia. Sema Daudi na yeye hataingia hapa. Kama ataingia labda waweze viwete na wale vipofu walioko pale ukutani. Daudi akasema nitaingia. Na hapa chini hapa kulikuwa na mfereji wa maji, mto, kwamba ukija lazima upite, wanakuona, huwezi kufika hapa kwa urahisi. Sasa yeye Daudi alichofanya, akachukua askari wake Wakaingilia kule yanakotoka maji, wakaja wanaogelea. Kwa hiyo walikuwa wanapiga mshale kiwete mmoja mmoja, mwisho wakaanguka wote, wanaibuka amepiga mshale, ameibuka amepiga mshale, hajatupa hata hiyo jiwe, piga mshale. Kikosi cha Daudi kikaingia, sema nimevunja mpaka nimeingia. Sema Daudi aliwachukia. Unaweza kuwa unateswa na kiwete na kipofu kwa sababu huna mbinu za kupigana naye, ukabaki pale. Lazima tuingie kinyume ambako hawataki tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuingie kinyume na vile wasivyotaka. Lazima tuishi maisha ambayo wao hawataki, kwa sababu Mungu anataka. Usifikiri nimewekwa hapa bure. Nimeweka hapa na Mungu kukutoa mahali ulipo hapo. Sijawekwa hapa niwaletee hadithi na uchungu sana na maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uchungu na maisha yenu. Ningependa kundi hili lote wawe matajiri waliofanikiwa, ambao tukisema kuna jambo tunafanya tu kirahisi na Mungu wetu anatukuzwa, lakini lazima tushughulikie mipaka. Mipaka. Wewe mwenyewe unajua ninapoongea maneno haya ni mahali gani adui huwa hataki. Si unaelewa jamani? Au ni hadithi isiyoeleweka kwenye maisha yako? Hebu rudisha nyuma mawazo yako. Kama ingekuwa tu unaruhusiwa tu na breakthrough ya Mungu kama alivyokuahidi, vitu ulivyovifanya saizi ungekuwa na maisha hayo unayoyaishi? Hebu angalia nguvu ulizopoteza na nguvu zilizokunufaisha ambazo unazila leo, vinalingana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila unapotaka kubadilisha maisha toka maisha fulani uende maisha fulani, utakutana tu na maswali haya yafuatayo. Kutokana na kule kwetu tulikotoka, kuna maswali haya yafuatayo. Nafikiri leo nitaishia kwenye haya maswali, alafu wiki Jumapili nitaendelea na kipengele kingine. Ukitaka kubadilisha maisha kutoka kwenye mfumo wa maisha ambayo miungu walikuwekea, ni mipaka ambayo jamii ya ulikotoka imewekewa, lazima utaulizwa maswali yafuatayo. Jambo la kwanza, unataka kufanya jambo jipya, umetoka wapi? Umetoka wapi? Watakuuliza kwenye ulimwengu wa roho, umetoka wapi? Wewe ni mtoto wa nani? Tufananishe na hicho unachotaka kiwe, kama na baba yako aliwahi kuwa hivyo au mama yako. Unataka kuwa nani kama nani kwenye ukoo wenu? Unataka kuwa nani? Si unataka kuwa mtu fulani? Wanakuuliza kwenye ukoo wenu ni kama nani aliyekuwa hivyo unavyotaka wewe uwe. Sasa unajua majibu mengi utakuta yanasema hayupo aliyekuwa hivi, lakini kama unaelewa vizuri utasema mimi nitakuwa wa kwanza. Watakwambia kwa njia ipi? Ndio lazima uwe na ndoto. Sasa unajua hawatashughulika sasa na kile unachotaka, wataanza kushughulika na ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakwambia kama nani wa kwenu aliyekuwa hivi. Sijui kama umewahi kusikiliza kwa ndani sauti zikisema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka mwaka 96 nikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maombi, Ibilisi akatokea akaniambia, we Raphael. Alafu akuniita kwa jina la Raphael, aliniita kwa jina la nyumbani. Sisi kwa tukizaliwa Ijumaa wanakuita Juma. Akaniambia, we Juma, unataka kuwa mhubiri, alafu eti naombea watu. Tuambie nani alikuwa mhubiri kwenu? Mimi nikawa sina jibu. Roho wa Mungu akaniletea jibu. Akaniletea jibu hivi. Akasema, mwambie ni Yesu alikuwa mhubiri. Aliwaambia watu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Sasa si Yesu. Sasa wewe kwenu. Nikasema mimi nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni mwana wa Mungu. Wa kwanza kuhubiri ni Yesu. Alihubiri na akaniambia nihubiri. Akaenda kuzoa mikuki na wenzake watatu. Alipopata hilo jibu akakimbia kwanza. Hapo akaenda kuchukua mikuki mitatu. Kaja na wenzake watatu, kila mmoja akamgawia mkuki. Akasema shughulikeni na huyu kijana, maana anataka kuishi maisha ambayo kwao tumewaambia wasiyaishi. Mashetani hawako tayari watazame kwa macho haya. Wewe unataka kuwa mtu wa aina fulani, lazima watakuhoji hayo maswali, watauliza. Najua ni wakwao hawataki. Unasikia? Mnasemaje? Kwa nini? Kwa nini haiwezekani? Ehe. Umesikia? Hebu njoni hapa mseme. Mnasemaje? Ehe. Mmesemaje? Eh? Kwa vipi? Mwachie. Ehe, kwa nini? Nakuuliza, kwa nini? Ehe, kwa nini? Nataka mnijibu, mmesimama, msimzungushe hapo kwa jina la Yesu. Geukieni kwangu. Sogeni hapa. Nitawafuata, nitawaharibu. Sogeni hapa. Sogea. Nina mamlaka kuliko aliyewakaribisha kwenye ukoo huu. Haya, niambieni. Kwa nini? Mliwawekea mipaka gani? Na nini? Na nini? Nafikiri shule mmeipata. Wa kwenu wanasemaje? Wanasema waendelee tu. Haya, mwachieni haraka muondoke. Kimbieni haraka nisiwaone hapo. 1 2 3. Msaidieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hiki tunachokisema kinahusu maisha yako asilimia kama sio 100, asilimia 80. Kimekufanya uwe hivyo. Mambo mengi ambayo yanasumbua maisha yako, ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuna ahadi ambazo kusudi la Mungu ni kubadilisha maisha yako usiwe kama ambavyo unaonekana leo, lakini lazima uvunje mipaka. Naomba useme. Nao naye tusikiliza kwa njia ya YouTube, shirikiana pamoja na sisi maombi haya.
Jiachie mbele za Mungu, kwa sababu haya ndiyo majira ya wewe kubadilishwa kuwa mwingine. Najua miungu ya kule ulikotoka haitaki na hawatakubali kirahisi, lakini Mungu atalazimisha wakubali. Najua miungu hawakubali, mashetani ya kule ulikotoka, mizimu na roho wote wachafu ambao waliweka mipaka ya ukoo wenu hawako tayari kukubali, lakini Mungu ameshuka kuwalazimisha wakubali. Atalazimisha wakubali, na analazimisha wakubali. Lazima wakubali, lazima wakubali katika kutokukubali, lazima wakubali kitu ambacho hawakubali. Haya, safari, muondoke sasa. Basi, sasa basi, nasema sasa basi. Najua kuna mipaka ya kiroho ambayo kila mtu aliyoko kwenye ukumbi huu amewekewa. Kila aliyoko kwenye kanisa hili, kwenye ibada hii amewekewa. Hata wewe unayenisikiliza kwa njia ya YouTube umewekewa. Najua umewekewa mpaka. Sikia nikwambie, wanakuuliza unataka kuwa hivyo, wewe ni nani? Nani aliyewahi kuwa hivyo? Unataka kuwa tajiri? Nani kwenu? Tutajie kwenu nani aliyekuwa tajiri? Nani? Unataka kuzaa watoto waliofanikiwa? Nani kwenu ni nani? Wanauliza. Yesu anasema mimi ni wa kwanza niliyemnunua, mimi ni wa kwanza niliyelipa gharama kwa ajili yake. Kwa hiyo leo ndio mwisho wao. Wengine wanauliza unataka kuolewa? Nani aliwahi kuolewa kakaa kwenye ndoa? Nani alikaa kwa furaha kwenye ndoa? Nani? Wanauliza. Sema Yesu ni furaha yangu. Yesu aliyeninunua ni furaha yangu. Nyosha mikono yako juu. Kuna wingu lisilokuwa la kawaida. Halafu tamani moyoni mwako Mungu akufungue. Kama umegundua kuna mashetani ndani yako, hebu tamani basi nisikuone tena unahangaika Jumapili ijayo. Hebu tamani kwamba leo ndio mwisho leo. Watu wanajikaza kaza tu, wanashangaa shangaa tu, kama wanakutikisa manake wamo ndani yako. Halafu wewe hausikii hasira kuwaondoa, wakuachie. Ndio, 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 usiombe. Nataka nikuongoze kwenye maombi haya. Najua una hasira, halafu najua umeelewa. Na wao mashetani wameshaelewa kule ndani yako, wameelewa. Wao walielewa kabla wewe hujaelewa. Ndio maana walianza kusumbua pale mwanzo. Jesus. Mungu anatamani uyafikie maisha fulani, na Mungu anakuhurumia sana. Mungu anaugua sana anapoona wanakunyanyasa, wanakunyang'anya furaha, wanakunyang'anya afya, wanataka watumie afya yako kupoteza hela yako. Rako sakarabaseke. Come on. Chomoka muondoke. Leo anapona na kufanikiwa atafanikiwa. Rakaseke rebeseke. Wiyakoboko satarabaseke. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Nimekuletea ujumbe wala sio hadithi. Nimekuletea ujumbe wenye nguvu wala sio hadithi. Nimekuletea ujumbe wa uponyaji, kuyaponya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Nimekuletea ujumbe wa kukutoa kwenye hilo gereza ambalo shetani amekufunga miaka mingi. Toka umezaliwa umekuwa kwenye ngome. Nimekuletea habari njema ya kuondoa hiyo ngome, ya kuvunja huo ukuta, ya kuharibu hiyo mipaka. Come on. Mlete hapa. Mlete hapa. Haya miungu. Come on. Chomoka. Haya, sogeni hapa. Sogeni hapa. Sogeni hapa.
Nasema niwaache iweje? Niwaache mfanye nini? Ndio. Ndio. Yeremia anasema Yuda na Israeli wameonewa pamoja. Adui zao waliowashika wamewashika sana, wanakataa kuachia. Lakini mtetezi wao, mkombozi wao, Mungu wa Israeli, Yehova El Shaddai, niko ambaye nipo, Simba wa kabila ya Yuda, atawatetea kwa bidii. Yuko tayari kukutetea kwa bidii na yuko tayari kukupigania. Yeye amechukua vita yako kuwa vita yake, na ndio maana amesema na wewe mchana wa leo, vita hiyo sio ya kwako. Jiachie mbele za Mungu, Mungu awaondoe hao maadui zako. Furahia wingu hili, furahia hili wingu ambalo limeshuka kwa ajili yako, kuyabadilisha maisha yako ya kihuduma, ya kitumishi, ya maisha ya kawaida, ya kimwili na kiroho. Come on. Ndio. Ndio. Moto huu ulioshuka ni kwa ajili yako, ili kukufungua, kukutenga na mateso, kukutenga na hilo gereza. Ndio. Sema ee Yesu, ee Yesu, ijulikane leo kuwa mipaka yangu inaongezwa, inaongezwa, inaongezwa. Sitaishia kwenye mipaka walioniwekea, bali nitakwenda mpaka mwisho wa mipaka ulioniwekea wewe kwa damu ya Yesu. Shika huyo kwa mamlaka. Tumia mamlaka. Jesus. Sema enyi mashetani, walinzi mliokuwa mmenishikilia, mnailinda mipaka ili nisivuke mipaka. Moto wa Mungu wangu na damu ya Yesu imenitangulia. Tokeni mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitakwenda kwenye mipaka, nitafika kule ambako watu wa ukoo wangu hawajawahi kufika, kiroho na kimwili, kiuchumi, kimafanikio. Nitafika kule mlikozuia watu wa ukoo wangu wasifike, kwa damu ya Yesu. Nitafanikiwa mafanikio ambayo hajawahi kufanikiwa mtu wa ukoo wangu, kwa baba yangu na kwa mama yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu navunja mipaka, kwa jina la Yesu napanua mipaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umasikini na roho ya masikini, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Wanakuachia, wanaondoka, tulia. Wanaondoka, ndio. Jiachie mbele za Mungu, usiogope. Usiogope, wanaondoka. Mizimu wanaondoka. Sema, enyi mizimu, mlijifanya miungu na wakataa. Nyinyi sio Mungu kwangu. Kwa damu ya Yesu, ukoo wa baba na ukoo wa mama, nyinyi sio miungu yangu. Kwa damu ya Yesu navunja maagano waliofanya na nyinyi, wahenga wa ukoo wa baba na ukoo wa mama, mikataba na maagano navunja kwa damu ya Yesu. Mimi nitakuwa mwingine, sio kama wao. Nakataa, takuwa mwingine kwenye familia, kwenye uzao, kwenye mafanikio, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, tulia. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita kusaidia. Pokea muujiza, wanaondoka, pokea. Moto umewaka juu yao. Ndio, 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 ndio. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto. Msaidie, mlete huko aliyechoka na kuanguka.
Moto umewaka, jiachie mbele za Mungu akufungue. Kuna kitu kinapita juu yako, kuna kitu kinapita hajawahi kutokea. Inawezekana hujawahi kukutana na hii hali. Ikubali kwamba ndio Mungu kakupendelea leo, kakupendelea leo, wala usishangae. Ikubali kwa sababu Mungu kakupendelea leo. Kama hukuguswa sehemu nyingine, kwenye ibada nyingine, haya ndiyo majira na hii ndiyo siku yenyewe kwa ajili yako. Pokea muujiza wako, ndio. Pokea, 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 pokea. Usimfunge, mwachie tu. Mfunike nguo, usimame hapo hapo. Ndio. Rakasekerebe raikandarabokosh. Sema, enyi mizimu, mizimu, maisha yangu mliyaweka kwenye mti, mkaweka kwenye vibanda, mkaweka kwenye msitu, mkayaweka makaburini. Ninatoka makaburini kwa jina la Yesu, naingia mjini kwenye nyumba nzuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tokeni, tokeni, funga kinywa, ondoka. Niache nini? Toka. Haya, ondoka haraka. Sema, Bwana Yesu, katika viuno vya babu zangu na wahenga hawakutokea wasomi, lakini kwenye viuno vyangu watazaliwa wasomi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu watazaliwa wasomi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, watazaliwa wasomi na waliofanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wa ukoo wa baba yangu na mama yangu walifungwa fahamu zao, ninafungua fahamu zangu kwa jina la Yesu. Miungu hamtakalia fahamu zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Viuno vyangu vitakuwa vimefunguliwa, malango yangu yatakuwa wazi kwa ajili ya kufanikiwa. Wafalume watatoka pande zote, wataleta kwa jina la Yesu. Mataifa watatoka mbali, watatuta na kuleta kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia kwa nguvu, Bwana Yesu yuko mahali hapa. Piga kelele, Bwana Yesu yuko hapa. Riko karobo sheke. Come on. Piga kelele kwamba mipaka yangu imeongezwa, nimepanua mipaka yangu. Riko rabaseke rabo sheke rebeseka. Mwambie nakataa, sitakaa kwenye mipaka yenu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kukaa. Wewe Ted, usiondoke hapo, usiruhusu hiyo hali, usiondoke, usiruhusu. Yes. Yes, yes, yes. Haya, aga, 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 aga. Na magonjwa na mauti na kila kitu. Chomoka. Siko huko, niko huko, njoni huko. Huko sio kwenyewe, njoni hapa. Njoni huko. Njoni huko. Imekwisha hiyo. Hawana hata nguvu, ndio. Sasa sikia. Funga kinywa chenu na muondoke sasa, mwacheni binti haraka. Mlimfunga miaka mingi, naongeza mipaka yake kwa jina la Yesu. Toka chia. Malaika wapige mishale. Kwisha. Funga kinywa, ondoka. Haya, safari. Ndio hivyo hivyo. Haya, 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 haya. Come on, 1 2 3. Luka. Kwisha hiyo. Sawa sawa. Mnapitia mdomoni. Haya, safari.
Sogea hapa wewe unayelia. Najua amekubana, sogea hapa. Haya, ondokeni haraka sana, haraka sana. Nisisikie tena. Nisisikie tena. Hebu simama, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kitu fulani. Hebu simama. Weka vitu vyako hapo chini. Nyosha mikono yako juu. Nasikia kuna kitu hapa. Nasikia kuna kitu hapa. Nasikia kuna kitu hapa. Kumbuka kwenye sala ya toba huwa tunasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Maana yake jina huwa liko mahali fulani. Leo tunakwenda kuyaondoa majina yetu kwenye mizimu. Nimesikia Roho wa Mungu akiniambia waondoe majina yao kwenye mizimu, waondoe kwenye kumbukumbu za mizimu. Rika raba seke sheko. Fanya serious jambo hili, hili zoezi. Hata unayesikiliza kwenye YouTube tunapofanya maombi haya, na wewe omba hivyo hivyo. Funga miguu kwa jina la Yesu. Tunafunga hiyo miguu. Sema maneno haya kwa ujasiri wote. Nilikuwa nimemaliza, nimesikia Roho wa Mungu akinihimiza kufanya hivyo. Na nyinyi mlioko hapa chini, jitahidi mfanye hiki kitu. Sema kwa jina la Yesu, enyi miungu, mizimu ya ukoo wa baba yangu na ukoo wa baba yangu, sikieni neno la mtumishi wa Mungu ambalo ninakwenda kulisema leo. Kwa damu ya Yesu, jina langu nalifuta kwenye kumbukumbu zenu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nalikana, nalifuta, naliondoa kwa damu ya Yesu kwenye kumbukumbu zenu, halitatajwa kwa damu ya Yesu, na likitajwa iwe kwa uangamivu wenu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Miungu, miungu mliokuwa mmeshikilia jina lake, jina linawakilisha maisha ya mtu. Tumelifuta hilo jina na ameliondoa kwenye mikono yenu, na maisha yake mnaachia kuanzia leo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka. Aga, aga, achia. Imekwisha. Achia. Kwa jina la Yesu, achia. Hebu weka mkono wako juu ya hiki kichwa, hiki kichwa. Weka mkono wako hapo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Natuma upanga wa moto. Miungu achia kwa jina la Yesu. Agano limevunjika, huna mamlaka tena. Funga kinywa na muondoke kwa jina la Yesu. Toka. Imekwisha hiyo. Haya, safari. Funga, funga, funga vitu vyenu muondoke. Naongeza moto ndani kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Naongeza moto tena kwa jina la Yesu. Achia. Naongeza moto tena kwa jina la Yesu. Achia. Asante Yesu. Asante Yesu. We Evelyn, sogea hapa. Sogea mbele hapa. Sogea. Haya, mnakwenda kule milimani na kule ziwani. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka. Na msirudi tena. Kimbia. Kimbia. Malaika wawafuatilie kwa jina la Yesu. Achia na mikono yake na kazi zake, na ifungua biashara mlioifunga kwa jina la Yesu. Toka, achia. Mwachie. Asante Yesu. Haya, mwachieni haraka na wafuata hapo chini. Funga kinywa, ondoka. Na msirudi tena kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Hebu mnyanyue huyo hapa. Shika mikono huku na huku, mlete hapa.
Mnaogopa, kimbieni haraka nisiwaone hapa. Haya, 1 2 3, kimbia. Aga, muondoke. Nimemtenga na wewe kuanzia leo. Haya, chomoka, ondoka haraka. Kusanya vitu vyako, ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie safari. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Ukisikia vizuri unaenda kwenye kiti chako. Teddy, sogea hapa. Wala huko vizuri. Hauko vizuri. Hauko vizuri. Naomba ukae tafadhali. Dada mwenye nguo za blue, hivi hiyo ni blue, njoo hapa. Njoo hapa. Nimewaona. Jicho langu limeingia kule ndani, nimewaona. Umejikausha. Haya, sasa mwachieni haraka. 1 2 3, luka. Nataka uondoke, umwachie. Nataka umwachie. Nataka umwachie. Haya, mwachieni haraka. Yesu, utukufu wako mfunike kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Nguvu yako ipite kila mahali walipojificha, na utumishi atatumika. Moto upite juu yao kwa jina la Yesu. Funga kinywa, ondoka. Namfungua. Najua mmemfunga, namfungua kwa jina la Yesu, na hakuna anaweza kumfunga tena. Chomoka. Nimemfungua. Naweka wepesi kwenye nyayo zake, wepesi kinywani mwake kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka kwa jina la Yesu. Hakuna atakayemfunga tena kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Thank you Lord. Sogea hapa dada, sogea hapa. Mungu anataka kukuondoa kijijini. Hautabaki kule kwa bibi. Hautabaki kwa bibi. Haya, fanya haraka. Kimbia. Jina la Yesu. Mwacheni haraka. Tunamleta mjini na maisha yake yatakuwa mjini. Kimbia kwa jina la Yesu. Namuondoa kwenye ule mti kwa jina la Yesu. Aga haraka, ondoka. Jesus. Haya, achia ufahamu wake, achia masikio, achia kinywa chake kwa jina la Yesu. Toka. Kimbia. Nisiwaone tena hapo. Zuieni, mzuieni. Siogope wanaume, shika miguu. Haya, kimbia haraka. Aga haraka, muondoke kwa jina la Yesu. Natuma upanga wa moto, panga wa moto, upanga wa moto, panga wa moto kwa jina. Kimbia. Funga kinywa, ondoka. Mlete hapa, msogeze huko. Nataka muachie. Nataka muachieni. Haya, kimbia. Jina la Yesu. Mwache chini hapo. Kwa jina la Yesu. Nimefunga hiyo miguu wala hamtamkimbiza. Achia jina la Yesu. Funga kinywa, ondoka. Natuma mishale ya moto. Mwachie, mwachie. Mwachie, usiogope. Safari. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya vita hii kubwa ambayo imepigana upande wetu. Tumewaona maadui wakiaibika na aibu yao haitasahaulika. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Asante kwa ushindi mkubwa ambao mbingu zimeshinda ili upate kutukuzwa. Bariki watu wako sasa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD.
Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako